Wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Moses amesema kutokana na maendeleo hayo ya matumizi ya akili unde ni lazima nchi ijipange vyema kuandaa sheria kukabiliana na changamoto zitokanazo na matumizi ya akili unde.
Katika uchumi ambao unabebwa na akili unde, hatutaki kumwacha mtu yeyote nyuma. Kwa hiyo swala la ujumuishi ni la msingi sana kwa sasa hivi. Na akili unde yenyewe inatumia sana taarifa, au kwa Kiingereza tunasema data. Na hizi taarifa tunataka tujue kwamba zinatawaliwa vizuri, kuna ulinzi wa taarifa binafsi za mtu, kuna masuala ya faragha yanaangaliwa vizuri, na masuala yote yanayohusiana na kumlinda mlaji wa mifumo ya akili unde. Akili unde ipo, lakini kama itakuwa haina maadili watu watakuwa haitumii, na kama haitumii tutashindwa kujenga uchumi wa kidijitali ambao tunataka kujenga.
Naye Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Adam Mambi amesema mahakama ikiwa ni moja ya taasisi zilizonufaika na akili unde inajivunia mafanikio hayo.
Ukifika kwa mfano mahakamani utaona kwamba takriban mahakama 11 za Mahakama Kuu za Tanzania wameweza kuweka mfumo wa ambao tunaita mfumo wa akili unde. Tunaita kwa kifupi TTS, Transcription and Translation System. Yaani ni mfumo ambao unaweza ukarekodi, kwa mfano shahidi akiwa anaongea au mwanasheria anaongea, unarekodi, alafu baadaye ile sauti ambayo imerekodiwa inaweza kugeuzwa kuwa kama text, yaani inakuwa kama maneno. Kwa hiyo kwa maana nyingine mtu anaweza akawa anaongea Kiswahili lakini jaji au hakimu anataka kuandika Kiingereza. Mfumo unarekodi Kiswahili lakini baadaye unaweza kutafsiri pia kwenda Kiingereza. Lakini mfumo huu wa akili unde ambao tunaita TTS unaweza ukabadilisha lugha ya Kiingereza kwenda Kiswahili. Kwa hiyo kwa namna hiyo inasaidia sana katika kuharakisha utendaji wa haki, lakini pia kuharakisha usikilizaji wa mashauri. Lakini pia ni faida kwa wananchi, kwa sababu wananchi sasa wanaweza kupata haki yao kwa haraka zaidi pale tunapotumia mfumo wa akili unde.